Madereva wa trela, wafanyabiashara, baadhi ya viongozi kutoka Mombasa pamoja na watetezi wa haki za binadamu mjini humo walifanya maandamano kulalamikia hatua ya serikali kwamba mizigo inayoelekea Nairobi isafirishwe kwa kutumia reli ya SGR.
Waandamanaji hao wamekariri kuwa kamwe hawatolegeza kamba na kuwa serikali inawakandamiza kwa kuipa reli ya kisasa kipaumbele badala ya kutoa ushindani sawa. Waandamanaji hao wamedai kuwa kisiwa cha Mombasa kimeendelea kupoteza mamilioni ya fedha na wawekezaji kutokana na agizo hilo. Haya yanajiri wakati serikali tayari imesimamisha agizo hilo kwa muda.
Hakuna dona yoyote, ni sisi wenyewe kwa wenyewe tunatoa shilingi 10, 20, 50 ya maji tu. Manake hii si political rally, hii si kampeni ya siasa, hii ni masuala ya Mombasa. Mombasa wametuumiza, Mombasa tumechoka, Mombasa imekuwa dhiki. Kwa hivyo hakuna mtu anafund hizi na si siasa, hakuna siasa hapa. Hii ni really life ya watu wa Mombasa.
We are really tired, watu wa Mombasa. Tunataka waondoe hii enforcement yenye waliweka ya kwamba makasha yote yaelekee Nairobi na njia ya SGR. Hatuna jambo lingine, hatupigani nao vita ya kwamba waondoe SGR. SGR is already here and it is good it is here because ni maendeleo. We are against a monopolistic order ya kubeba makasha yote, thereby rendering some of us ama all of Mombasa jobless.
Gharama, kwani mimi ndio chairman? Mimi sipangi maandamano bwana.